Mshindani anayeweza kusababisha CCM ilale iwaze uchaguzi is Chadema, only Chadema. There is no way. Niliwahi kusema wakiwa wamemkamata Mbowe, wamempa kesi ya ugaidi, wanaita wale wazee wengine wanavaa makoti kama Msondongome, eti anakuja pale anasema mwenyekiti wa chama. Unamuuliza na huyu chama kipi? Niliwahi kusema na narudia kusema, chama cha upinzani nchi hii ni Chadema. Na msidanganywe, mtu anakuja anatuambia habari ya TANU. Si mmewasikia wajinga wajinga hao? Kila siku TANU ingesusia, TANU ingesusia, TANU ingesusia, TANU ingesusia, tungepataje kura? Sikiliza nyie, TANU haikuwahi kupita kwenye mapito inayopita Chadema kwenye kutafuta uhuru wa pili kwenye nchi hii. Nani wa TANU aliuawa kwenye uchaguzi? Tajie mmoja. Mimi nataja mkoa wa Mara tu. Chacha Ngabi aliuawa Tarime, Chacha Isangora aliuawa, Boke Mwita Weitei aliuawa, Sabayo Maro Makuli aliuawa, Suguta aliuawa, Nyatega Wenja aliuawa, Wilson Damas hajulikani aliko. Aliyekuwa anamfanyia Esther Matiko kampeni, Richard Kayanda Tongoli, kampena wa Esther Matiko 2020 alipotea mpaka sasa hajulikani aliko. Mkami Sambode, mkami wa jimbo lako nani? Mkami wa Bukama yule aliuawa tena kwa risasi. Tuna vilema, kuna watu waligombea udiwani. Kwa mfano kata ya Tai alikuwa anaitwa nani yule? Charles Nyamsangia alikuwa mtu giant, anaweza kujisimamia, ameshinda uchaguzi, yuko kwenye kituo cha majumuisho. Na kwa sheria kama hii ambayo imeletwa sasa hivi, eti msimamizi atatangazia anapoona panafaa. Mnajua panafaa? Panafaa wakati mwingine ni kituo cha polisi. Wakaja polisi wakavamia kituo, wakampiga Charles Nyamsangia. Ushuhuda wake aliyotupatia sisi ni kwamba aliwekewa jiwe kama haya ya kujenga msingi kiunoni, jingine miguuni, jingine hapa. Charles Nyamsangia ni mlemavu mpaka sasa. Charles Nyamsangia alikuwaga haanguki, siku hizi anaanguka kama anaanguka kifafa. Nani watano mmoja aliyeuawa? Ni nani watano aliwekewa kesi ya ugaidi? Ni nani mwenyekiti wa TANU? Nyerere aliwekewa kesi ya uhaini. Kwa hiyo msitulinganishe na mtu yeyote kwenye hii struggle. Na struggle ile ya kura tatu, TANU ilikuwa inasalitiwa na vyama vile vingine dhidi ya mkoloni. Sasa hizi mkoloni ni CCM, TANU ya sasa ni Chadema. Msitulinganishe na hao watu. Tunaelewana vizuri? Sasa basi, mimi ninachotaka niwaambie watu wa Musoma, simameni kwenye haki, simameni kwenye haki, tusitongozwe tongozwe. Na mkoa wa Mara, makamu mwenyekiti kupitia hizi Chadema family za matawi mawili yaliyoko hapa, msimamo wetu ni no reform. Msimamo wetu ni nini? No reform, no election. Chama kilitengeneza mfumo wa pili unaitwa Stronger Together. Kwenye no reform no election tuligundua kuna madhara yatakuja nayo. Serikali yoyote ya wadhalimu huu inaamini kwenye kutupiganisha tunapodai haki. Tulijua watafungia chama ruzuku, si wamefunga? Wamefunga wajafunga? Tulijua watatukamata, watafanya na vituko vingine vyote. Tukakubaliana mkoa wa Mara tutaunga chama mkono kwa toneto. Mpaka sasa tunavyozungumza, makamu mwenyekiti, humu ndani kuna watu wanakatwa malipo ya kujirudia, wengine wako kwenye mkoba ile ya tone tone, na sisi watu wa mkoa wa Mara tuna mkoba, tuna tone tone Mara sisi wenyewe. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, Chadema haitakufa. Haitakufa. Hakuna chama cha siasa nchi hii ambacho kina uwezo wa kuita wanachama wake kama ninyi, wakiwemo kina mama na wazee wetu waliosimama humu wenye umri wa zaidi ya miaka 70 wako humu na waona, wakatoka majumbani mwao bila kulipwa, wakaenda kwenye kikao bila kulipwa, halafu mwishoni tena wanachangia chama. Hicho chama hakipo kwenye nchi hii. Sisi Chadema tuna tabia zetu za kipekee, haziko kwenye chama chochote. Utatuuaje? Ili utuue, uwe vinasaba kwa kutumia mahakama kama inayotumika sasa hivi, kwa kutumia jeshi la polisi kama wale wanaokaa pale Kisutu wanapiga watu wasiende mahakamani. Umempiga asiende physically, lakini moyoni akili yake iko mahakamani. Kwa kutumia msajili wa vyama kama aliyeunda kesi mwenyewe akampa mtu kwa kumuita ni mwanachadema, na huyo mtu mwenyewe huwa anatangatanga kwenye vyama vingine, akisikia mkutano si wa Chauma anaenda mikutano ya ndani ya Chauma, anaenda mikutano ya hadhara ya Chauma, eti huyo ndio ametufungulia kesi kwa msajili, eti ni mwanachama wetu, na mikutano ya Chadema haji.
Kwa kumtumia huyo huwezi kuiua Chadema.